Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yes bana, safi kabisa. Sasa hivi ni mwezi Disemba mwaka 2025 na wasanii wengi sana wameweza kuachia kazi madoba makali makali kwenye pande zote, mziki wa kisasa sasa hivi kipwani pwani, mwambao flavor, lakini pia watu wangu wa hip hop, drill, vitu kama hivyo, yani wasanii wote Kenya, so pwani, so Nairobi, so Kisumu, wapi na wapi. Sasa ngoma ni nyingi sana kali kali, lakini sasa hivi mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na ngoma ambazo sasa hivi zinafanya poa na zipo kwenye trending music chart ya YouTube, vitu kama hivyo. Right now kutokea ukanda wa pwani hapa tuko na Double Gang ambao sasa hivi wanashikilia nambari 8 kwenye music trending chart YouTube pale wanashikilia nambari 8 na ni story ambayo ni kubwa sana sasa hivi na watu wengi wanawapongeza sana, sio Kenya tu lakini pia Tanzania, Uganda na nchi zingine ambazo zipo hapa Afrika ya Mashariki. Sasa bana, nataka nikusomee listi ama top 10 trending music kutoka hapa nchini Kenya right now, lakini tukianza na nambari 10 hapa sasa hivi ni kwamba tuko na ngoma ya Ninye Mama na Tata ni ya Steven Kasolo kutokea Ukambani kule. So mshikaji ameshikilia nambari 10 pale right now, lakini ukija nambari 9 tuko na Glitter Freestyle yake Toxic Lyrikali, vitu kama hivyo nafanya poa kabisa, naishikilia nambari 9 sasa hivi kutokea nchini Kenya. Oya, nambari 8 tuko na Wanetu Double Gang kutokea bana hapa ukanda wa pwani Mombasani, vitu kama hivyo. Ngoma yao inaitwa Maisha ya Ukweli. Tuko na Pedeshe, tuko na Kamanda Bushi, tuko na Kamanda Brown pale, washikaji wameupiga mwingi sana, wanafanya poa kabisa bana, au sio bana? Na siku ya jana walikuwa na nambari 9, lakini leo bana tunawacheki wako nambari 8 hapa kwenye chat ya music YouTube hapa, sio bana? Tukija nambari 7 tuko na ICI Kanitha Maya Nganga wa Kabari. Bana, hii hapa sijui vizuri lakini imeshikilia nambari 7. Najua kwenye maeneo yake huyu bana atakuwa anaupiga mwingi sana na hongera kwake yeye kwa kushikilia nambari 7. Nambari 6 tuko na Nguvu ya Damu ya Yesu. Hii ni ya Rose Muhando. Ngoma inafanya poa sana by the way sasa hivi, na nimepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hii, inafanya poa sana, hongera, imeshikilia nambari hiyo hapo Rose Muhando. Nashangaa ni kwa nini imekuja kwenye chati ya Kenya hapa. Rose Muhando ni wa Tanzania, haina vanga, sijui ni kwa nini wenyewe wamepiga hizi hesabu zikawa hivyo bana. Haina noma. Tuko na Virusi Mbaya Have Mercy iko nambari 5. Ukija nambari 4 tuko na Toxic Lyrikali ameshikilia tena nambari 4 pale. Mfisadi ndio ngoma kwake ambayo ameachia Disemba 6 mwaka huu 2025, sio bana. Rapudo Prince Indah iko nambari 3 pale na ameachia Novemba tarehe 24, imeshikilia nambari 3 right now, haina vanga. Nambari 2 pale tuko na Weru Huyu Sami Irungu ambayo aliachia Disemba 4, sasa hivi inashikilia nambari 2 pale, inafanya poa kabisa. Ay bana, hongera sana kwa nambari 1 sasa hivi ni mwanadada. Yaani bana top 10 imeshikiliwa na mwanamke huyu hapa. Nambari 1 ni Nadia Mukami, ngoma ni Woza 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 Woza. Sasa hivi ametop sana na anaopiga mwingi sana right now, ngoma ambayo sasa hivi iko na utofauti fulani kwenye mziki wake Nadia Mukami. As you know, kama tumemzoea kwenye mabanga ya mziki sijui tuite ma Afrobeats, vitu vya kapuka au nini tunaohitaji muziki ambao unaofanya kwa kawaida yake, au sio bana, ambao tumeuzoea. Lakini sasa hivi jamaa ama I mean udada bana ameingia Uswahilini fulani, madera fulani hivi, na ametangaza kwamba bana atakuwa na dera party, vitu kama hivyo, kutokana na hichi ambacho tayari yeye ameupiga mwingi ushindi hapa nambari 1. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi amekipost kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na kupongeza sana ngoma yake, kuona kwamba inapeta sana, inatesa sana, imeingia trending nambari 1 na kuona kwamba so kesi, wacha tupige party ya madera. Ngoma hii bana imeshutiwa na Voda Salano director, na ameupiga mwingi sana mshikaji kwenye video directing, vitu kama hivyo, kwa sababu kuna madera mengi pale, kuna uswazi fulani pale, the way ambavyo sijui anaita madigi baba we, haina noma. Ukiingia pale ndani utaona unyama pale, yani watu wanatingisha kikweli kweli, Uswahili ni Uswahili fulani hivi ameuleta Kenya nzima. Nadia Mukami, hongera sana kwake kwa sababu umepiga mwingi sana. Lakini bana, hili ni tishio sana kutoka kwa Double Gang. Washikaji kila uchao wanapiga step kubwa na wanazidi kupanda juu. Huenda jamaa wakaingia nambari 1 trending kwenye music chart za Kenya YouTube hapa. So tunawaombea washikaji waendelee kuupiga mwingi na kuona kwamba yes, wanashikilia nambari 1 hawa Double Gang na ngoma yao mpya inaitwa Maisha ya Ukweli. Oe, maoni yako ni gani kuhusiana na Hii chati bana right now kutoka hapa nchini Kenya. Oh, nitupie comment ya kwako hapo chini ya comment section 27 kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV. Kwa sasa bana mimi natoka.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.